Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Wewe ambaye unanitazama katika mtandao huu, mimi naitwa Pastor Jack kutoka Naivasha na hudumu katika kanisa la AGCK Karagita, na ninampenda Bwana kama mwokozi wangu. Ningependa tu tufungue mafundisho haya kwa neno la ombi ili tukaweze kujifundisha mambo ya wokovu ama njia ya wokovu. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiza katika mtandao huu. Bwana, ninaomba ukaweze kumbariki, ukamsaidie anapolisikiza neno hili, ukamuinue Mungu wa Israeli na kumfungua ili akaweze kujua njia ya wokovu. Bwana, ninakutukuza maana wewe ni Bwana. Ninapofundisha nami ukanitie nguvu, ukanitumie kwa Roho wako Mtakatifu ili nikawe msaada kwa watu wengi katika mtandao huu, ili Mungu kaweze kufungua wengi katika njia ya vifungo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu na ninakutukuza katika jina la Yesu Baba wetu, naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana kwa sababu ni Mungu mwaminifu ambaye ameweza kutupatanisha siku ya leo katika mtandao huu. Ninajua ya kwamba hata kana kwamba mnasema ya kwamba kanisa zimefungwa. Kanisa haitafungwa, ushirika tu ndio umefungwa. Maana ninaposikia ya kwamba mnasema ya kwamba tuna keep distant, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini nataka nikuambia kwamba kanisa ni moyo wako, na kanisa haijafungwa na hakuna mtu ambaye anaweza kufunga, maana neno linaendelea katika mitandao, linaendelea mahali popote ulipo, na unaweza kulipata neno hilo likawe msaada na kukusaidia vile ambavyo linakusaidia. Nataka ninene ama nifundishe kuhusu njia ya wokovu. Ni vizuri ukaweze kujua kwamba njia ya wokovu ambayo ninakupasa siku ya leo, hiyo ni lazima ukaifuate, maana wokovu si vile ambavyo mnafikiria. Biblia inasema ya kwamba lazima usikie, maana imani huja katika neno la Bwana. Imani ili uweze kuingia katika njia ya wokovu ni lazima uwe na imani, na imani hii ni lazima uisikize. Biblia inasema vizuri, sitasoma Biblia lakini nitakutajia ili ukaweze kujua, si semi kwa mawazo yangu. Hizi ni hatua tano ambazo unafaa ufuate wewe ambaye haujamjua Mungu, ili ukaweze kuingia katika wokovu, ili useme ya kwamba wewe ni Mkristo na umeokoka, lazima ukafuate hizi njia. Katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17 utasoma ukipata nafasi. Ni lazima uweze kusikia, kwa sababu imani huja kwa neno la Kristo, na ili uweze kuwa mwokovu ama Mkristo ni lazima uweze kusikiza yale ambayo unafundishwa na mtumishi yeyote yule ambaye anajua neno la Mungu atakufundisha. Hilo ndilo jambo la kwanza. Ni lazima wewe utege sikio lako na uweze kusikiza mafundisho, uweze kusikiza vile ambavyo unavyofundishwa. Jambo la pili, unaweza kusoma katika kitabu cha Matendo 16 mstari wa 31. Hapo ndipo utaweza kusoma kuhusu kuamini, kwa sababu jambo la pili ni lazima uamini yale ambayo unafundishwa yakitoka katika neno la Bwana, si katika mawazo ya mwanadamu, lakini katika neno la Bwana uweze kuamini. Na jambo la tatu, unaweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Lazima utubu, kwa sababu yale ambayo ulikuwa unafanya kitambo, yale ambayo ulikuwa unafanya zamani yalikuwa machukizo, yalikuwa mambo mabaya. Lakini baada ya kusikia, baada ya kuamini neno la Mungu, unatubu. Na unapotubu, Bwana atakusamehe dhambi na utaingia katika njia. Biblia inasema vizuri pia katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 32, ni lazima ukiri. Unapokiri dhambi zako, unapokiri na mdomo na kinywa chako, Bwana anaweza Kukuingisha katika njia ya wokovu. Na watu wengi hawataki kukiri dhambi zao, hawataki kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Lakini Biblia inasema ya kwamba lazima kila kinywa kitaweza kukiri, na unapokiri unaingia katika orodha hiyo ya kuwa Mkristo. Ni lazima ukiri dhambi zako, ukiri ili uweze kuingia katika hatua hizo tano za wokovu. Na jambo la tano unaweza kulipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 38, ni kubatizwa. Unapobatizwa unaingia katika vitengo ama vitendo vitano vya wokovu. Lazima ubatizwe. Unapoingia katika hiyo hali, wewe unaweza sema ya kwamba wewe ni Mkristo. Na hilo ndilo jambo ama hiyo ndio njia ya wokovu. Hakuna shortcut, hakuna njia ingine ambayo unaweza kupita ili useme ya kwamba wewe ni Mkristo. Hiyo ndiyo njia ambayo utafuata, na hayo maandiko utayasoma yatakusaidia wewe mtu wa Mungu. Tumesema ya kwamba ni vitendo vitano ambavyo unafaa kufuata uingie katika njia ya wokovu. Jambo la kwanza tumesema ya kwamba ni kusikia. Jambo la pili tumesema ya kwamba ni kuamini. Jambo ya tatu tumesema ni kutubu. Jambo la nne ni kukiri. Na jambo la tano ni lazima ubatizwe ili uweze kuona ufalme, ili uweze kufunuliwa siri ya Kristo Yesu, ili uweze kuyajua mengi ambayo yako katika wokovu. Kwa hivyo ni lazima ukaweze kubatizwa ili useme ya kwamba wewe ni Mkristo. Hiyo ndiyo njia ambayo inakupasa wewe mtu wa Mungu kujua, ili ujue kweli uingie katika kanisa la Mungu, ili uweze kusema ya kwamba wewe ni Mkristo. Utaweza kuhudumu, utaweza Mungu, Roho wa Bwana ataweza kushuka juu yako, atakufunulia mengi kwa sababu ya kufuata hatua ambazo zinastahili ili uweze kuwa Mkristo ambaye ni kamili. Zidi kufuata katika mtandao huu na uzidi kufuatilia, na utajua mengi katika mtandao huu. Utazidi kufunuliwa mengi na kujua mengi ambayo yanakupasa wewe mtu wa Mungu kufanya ili ukaweze kuitwa Mkristo. Hiyo ndiyo njia ambayo itaweza kukusaidia na wewe utakuwa Mkristo ambaye ni kamili. Mambo mengi ambayo nitazidi kuwafundisha, lakini kwa ajili ya masaa nasema Bwana aweze kukubariki, aweze kukutenda mambo mema, kwa sababu unapofuata njia hiyo ya wokovu utazidi kujua mengi, na hivyo ndivyo utaitwa Mkristo aliye kamili, Mkristo ambaye anamjua Bwana. Kumbuka Bwana hachagui tajiri, hachagui masikini, lakini anachagua watu ambao wananyenyekea, watu ambao wanataka, wanatii na kufuata njia zake. Hao ndio watu ambao Bwana anawatafuta. Biblia inasema vizuri ya kwamba katika kitabu cha Yohana, unaposoma katika kitabu cha Yohana usome mstari wa Yohana 4, Yohana unasoma kitabu cha Yohana 4, ninapomalizia Yohana 4 mstari wa 20 na wacha nikusomee mstari wa 23 na 24. Biblia inasema ya kwamba lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana anatafuta watakaomfuata katika roho na kweli, watakaofuata utaratibu wake katika maisha, watakaofuata njia ambayo ni ya kweli. Hawa ndio Bwana anaowatafuta. Anawatafuta watakaonyenyekea, watakaomtafuta katika roho na kweli. Hawa ndio Bwana atakaowatafuta. Wewe kuwa moja wa kufuata njia za wokovu, ili ukaweze kuona ufalme wa Mungu, ili ukaweze kufunuliwa mambo mengi ambayo yako katika siri hii ambayo ni ya Kristo Yesu. Bwana akaweze kuwabariki, akaweze kuwatenda mambo mema. Mnapotazama, mnapoendelea kusikiza, Bwana atawasaidia, atawainua. Wacheni tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana Umenipa siku ya leo nikaweze kunenea watu wako, ukawainue, ukawabariki mahali popote wako katika nchi hii ya Kenya na hata nchi za nje. Bwana, ukawainue, ukawabariki, ukawatende mambo mazuri. Wewe ni Mungu, wewe ni Alfa na Omega. Bwana, akaweze kutenda mambo mema katika mitandao hii ambayo inazidi kukutukuza na inazidi kukuinua, na ni katika jina la Yesu Baba wetu naomba na kuamini, amen. Amen, amen. Bwana akaweze kuwatenda mambo mema na akaweze kuwainua na kuwakumbuka katika maisha haya, akawaondolee janga mbaya ambalo ni la korona, akaweze kuondolea magonjwa, akaweze kuwaondolea shida, ili mnapozidi kufuatilia wokovu wa Kristo Yesu, Bwana atazidi kubadilisha maisha yenu na ataweze kuwatenda mambo mazuri katika jina la Yesu. Bwana akawatende mema na akawakumbuke. Ninawapenda na mkazidi kujua ya kwamba neno linaendelea.